Ni mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi. Tandi, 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 Ayo, Tandi, Tandi, Tandi.
Sasa nataka kuongea naye nini?
Hata sijui. Sijui, na ananisisitiza kwamba nisimpigie simu niende nikaonane naye. Unahisi naweza?
Amesema ukafanyaje?
Umenisikia.
Nisikilize nikwambie Lilian. Kama bosi ametaka hivyo, wewe nenda kaonane naye. Na ukifika kule jifanye kama hakuna kitu ambacho kimetokea.
Namjua Jordan. Yaani nikifika tu kumuona lazima tutaka tuongelee hayo mambo. Na mimi siko tayari.
Lilian, lazima ujifunze kuwa mjasiri katika vitu vyako. Ili jambo ni la kwako. Hii kazi ni ya kwako, sio ya Jordan. Nenda mvae Jordan, ongea naye. Si unafuata mambo ya kazi. Hebu jitahidi wewe ndo kalimalize hili swala. Hili swala lazima liishe. Au jisikii vibaya tunaliongelea swala moja kila siku. Kisa Jordan. Come on. Mfuate Jordan muongee. Na ukifika unaweza ukajua kwamba hii alikuwa ni mpango wa Jordan au ni hela za yule mwanamke wake.
Huyu hapa karibu.
Unatakiwa kufika kwenye shauri yenu juu ya mtoto wenu. Kila kitu kimeandikwa.
Wewe Tandi, mbona umeinamisha kichwa chini kama kondoo? Shida nini?
Mwalimu aliniita amesema nije na mzazi.
Amekwambia uje naye lini?
Mimi kaniambia hivyo tu.
Hujafanya kosa lolote wewe?
Nani?
Wewe?
Mie?
Ndio.
Aka.
Nisubiri hapa, nakuja sasa hivi.
Sawa.
Habari za kazi mwalimu?
Salamu. Karibu ukae.
Shukrani. Mimi naitwa Jordan, ni mzazi wa binti ambaye anaitwa Tandi. Nimemfuata hapa shuleni akaniambia kwamba ameambiwa aje na mzazi. Kwani kuna shida yoyote?
Oh. Ni vizuri umekuja kwa wakati. Lakini kifupi hakuna tatizo la kitabia. Ila nilitaka kujua matatizo yake. Maana siku za hivi karibuni amekuwa akishuka sana darasani. Tatizo ni nini?
Kwani mwanzo alikuwa anafanya vizuri mwalimu?
Tena sana. Lakini kwa mida hii ya karibuni hapa kila siku amekuwa akishuka. Sasa nataka kujua kuna shida gani nyumbani? Maana maisha ya nyumbani huakisi maendeleo ya mwanafunzi darasani. Hilo nalitambua.
Nikiwa mkweli kabisa, huyu binti nilikuwa siishi naye kwa muda mrefu kidogo. Lakini kwa sasa nimemchukua. Kwa ninachokifanya ni kujaribu kumfuatilia masomo kwa karibu sana, alafu tuone kama atajirekebisha ama la.
Fanya hivyo. Unajua sisi wazazi hukosea sehemu moja tu. Unajua malezi ya watoto, hasa hawa watoto wa kike wanapofika katika umri fulani, anatakiwa awe karibu sana na baba yake kuliko na mama yake. Hii humjengea kujiamini, na hasa pale baba unapofuatilia maendeleo yake. Pale anapokosea unamrekebisha. Lakini pale anapofanya vizuri unampongeza. Huu ni wakati wa kumjengea msingi mwanao, hujachelewa.
Mwalimu, nikushukuru sana kwa ushauri wako na nitaufanyia kazi, na pia nikutakia siku njema.
Asante sana.
Asante sana mwalimu.
Karibu sana.
Asante sana.
Tandi, hilo gari la nani?
Gari la babangu. Mimi kila siku naambia ni babangu ana hela, nyinyi mnanibishia.
Tandi wewe mwongo eh?
Ha, unabisha? Subiria sasa uone.
Tandi yule babako?
Eh, ndo babangu yule.
Mbona zamani alikuwaje kukuchukua?
Alikuwa ameenda Ulaya, ndo amerudi. Kama utaona sasa kama kila siku atakuwaje kunichukua.
Unajishaua. Sio tuna magari, sema tote tu kujionesha.
Empisheni kumnatia vumbi gari ya babangu.
Watoto mjambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba. Hello.
Hello, Jordan.
Naam.
Actually boss anataka kukuona, lakini before boss kukuona nilikuwa nahitaji kukuona.
Mimi sasa hivi naelekea nyumbani. Kwa hiyo unaweza ukaja au mimi nije hapo nyumbani kwa mama?
Hapana, nisingependa kuonana mazingira ya nyumbani. Kwa hiyo nahitaji kukuona nje ya mazingira ya nyumbani.
Shida ni moja Lilian, kwamba nikiwaacha watoto peke yao nyumbani kunakuwa na disaster kubwa sana.
Basi acha niangalie na nafanyaje kazi hilo tatizo lako la watoto, kisha nikwambie wapi tunaonana.
Basi sawa, hamna shida, mimi nitakuwa nyumbani nasubiri simu yako.
Haya, poa.
Okay. Tandi, mwalimu wako ameniambia kwamba umeshuka sana kimasomo. Kwa nini? Sasa nisikie. Upunguze michezo, zidisha juhudi katika masomo. Tumeelewana?
Ndiyo.
Shikamoo mama.
Marahaba za utokako.
Salama. Bado hujamaliza hicho kitabu?
Sinataka nikielewe vizuri.
Suzi, wewe siku hizi usalimie. Maana naona nikiingia humu ndani unajifanya kama hakuna mtu ameingia. Kwa nini? Unafanya nini?
Wala sina kazi yoyote. Vipi kwani?
Kuna sehemu nataka nikuagize na mimi kuna sehemu nataka kwenda, kwa hiyo nifuate.
Lilian, au unataka uende kwa Jordan?
Hayo mambo mama tokea lini? Au unataka kunikera?
Sasa hapo nakukera nini?
Ah bana mama, hebu achana na hayo mambo. Nifuate.
Lakini wewe Lilian, lini utakuwa mtu mzima umalize mambo yako kistaarabu?
Suzi, nataka uende kwa Jordan. Kuna watoto unahitaji ukakae nao. Sawa? Mimi kuna sehemu nahitaji kwenda.
Watoto? Watoto gani?
Sasa unachoshangaa nini? Au unataka kujua nini? Mimi si nimekuagiza? Ama kama hutaki niambie.
Sio kama sitaki, nilitaka tu nijue ni watoto wa nani.
Ila utaenda kujua huko huko, utajua baadaye. Kwa hiyo nenda kajiandae uje nikupe funguo ambayo naitumia mimi kule. Sawa?
Sawa, haina neno.
Fanya haraka.
Surprise!
Wewe Suzi, yaani umeingiaje ingiaje humu ndani? Au umeanza kuwa mwizi siku hizi? Eh?
Amna, Dali alipatia ufunguo wake anaotumia. Ya, aliniambia niwahi kabla hamjafika nibaki na watoto.
Yeah, amefanya kitu kizuri sana maana yake mimi nilikuwa nafikiria hawa watabaki na nani. Suzi, huyu ni Sharon, ni mtoto wa brother yangu Gustavo, na yule pale Tandi mwanangu. Tandi na Sharon, huyu hapo ni Auntie Suzi.
Shikamoo. Marhaba.
Hi Auntie Suzy.
Hi Sharon.
Sasa cha kufanya nyinyi mkabadilishe hizo nguo na homework atawasaidia Auntie Suzy. Lakini mwe watulivu, sawa sawa?
Sawa.
Yeah. Suzy, nakuja.
Ah, okay, sawa.
Okay.
Ya, wewe umepatia kufanya kwa njia hiyo. Lakini wewe umekosea.
I never used to start this way. May I use my own books?
No. You both have to start this way. Follow this formula.
Ndo kasema nini hapo?
Ya kawaida tu. Endeleeni kufanya maswali yenu kwa ufasaha. Nitarudi baadaye kuangalia.
Lilian, nimekuweka sana?
Hapana, na mimi mwenyewe nimefika kama dakika 10 zilizopita.
Najua nitakuwa nimeharibu siku yako, lakini unajua masuala mengine Lilian yanatokea pasipo kutarajia kabisa.
Nadhani itakuwa vyema ukanisikiliza kile ambacho nimekuitia hapa.
Nafsi Lilian inanisuta, najikuta nikiongea tu. Unajua watu mkiwa kwa muda mrefu alafu kikatokea kitu baina yenu, basi kitu hicho kinakuwa kinatawala tu mawazo.
Kwangu mimi haiko hivyo. Kwanza najisikia vibaya kuongelea hayo mambo. Kwa hiyo tuachane na hayo mambo. Naomba niende tu kukwambia direct kile ambacho nimekuitia hapa. Bosi amependa write up yako na alichoniomba nije kuongea na wewe ili muweze kuonana naye.
Anataka kuonana na mimi? Na kwa nini unaenda na mimi?
Nahisi kwamba anataka kukupa ajira. Kwa sababu kwa upande wangu mimi majukumu yangu yamekuwa mengi sana, kiasi cha kwamba kazi nyingine nadhani inafanya tofauti.
Lilian, lakini unajua fika kabisa misamo katika mambo ya ajira za kudumu hizi. Unajua ukishaajiriwa ni sawa sana kama umenunuliwa jumla, alafu unauzwa rejareja kwa umri wako wote.
Jordan, unataka kubadilisha fikra zako. Sasa hivi una majukumu makubwa, una watoto na watoto pia wana mahitaji yao, na mahitaji huwa hayasimami, na kuna leo na kesho.
Kwa hiyo Lilian, unataka kunishauri kwamba nikubali ofa kama ikiwa kweli hivyo?
Acha mimi nakupa ukweli wa mambo yalivyo, kwamba wewe sasa hivi unahitaji nini? Una majukumu. Sasa hivi ukiumwa, ina maana hakuna hela unayoingiza, utaanza kusumbua watu. Lakini kama uko kwenye ajira, ukiumwa ajira itakulinda.
Lilian, nikuulize swali. Hivi kweli uko tayari kufanya kazi mimi katika ofisi moja? Kama kweli itakuwa hivyo tunavyozungumza?
As long as kila mtu sasa hivi ana maisha yake, then why not?
Okay, tufanye nimepita hilo. Nitaenda kuongea naye.
Tani! Tani, give it back, Tani! Give it back, Tani!
Sikuelewi. Na kama yeye ndo anataka daftari lile, au ulipate. Yaani muda wote unataka kitu ufanyake peke yako.
I was about to finish and they took it. Give it back.
Sikupi. Na kama una ubavu nipokonye huo.
Give it back, Tani!
Kwa hiyo mnagombana nyie?
She was like this. I was about to finish the paper and she took it away.
Yaani wewe unanikera kwa kujifanya hujui Kiswahili. Yaani na leo baba alivyokuwa yupo. Yaani utapata tabu sana. Tena sana.
Mpe mwenzio akamalize.
Hivi wewe Tandi, kwa nini kila siku ya Mungu wewe ndio unakuwa chanzo cha ugomvi humu ndani? Kwa nini?
Mimi huyu ananiuzi kila wakati, ananisema tu Kiingereza wakati Kiswahili anajua vizuri tu.
Kwani wewe nani kakwambia kuongea Kiingereza mtu anakusema wewe?
Mama. Mama akasema ukiona mtu anaongea lugha usiyojua ujue anakusema.
Yaani kama kuku ngong. Nini tena huko? Sijakuwa amemwiba mtoto huyu.
Wewe dada vipi?
Matatizo huyu mtoto mimi ndo nayafahamu.
Hii ni hospitali. Kuna wagonjwa wamepumzika, hawahitaji kusikia kelele zako. Si unanielewa?
Huyu mwanamke ametokea wapi?
Lakini kwa nini Lilian unajiuliza maswali yote hayo?
I'm curious, Jordan.
Kusanya chote kilicho chako, toka nje.
Siondoki.
Ayo Tandi,